Hongera sana kwenye shughuli za wanawake. Kwa nini Barnaba ndo anapewa nafasi sana ya kuperform ndugu yangu?
Mbona iko wazi, ni kipenzi cha warembo, kipenzi cha kina mama, mtoto wao mimi. Kwa hiyo mimi ni nani nibishe? Shughuli za kina mama zimekuwa zinanijia mara nyingi kwa sababu nimekuwa mtu wa sahi, kwa hiyo na napenda kusupport wakina mama. As you know, duniani kote wanawake wana power kubwa sana kuliko sisi wanaume. Na kwa biashara yangu ya muziki, watu wengi wasikilizaji wangu au asilimia 70 75 wanaosikiza muziki wangu ni wasichana au wanawake au kina mama, hususan watu wazima pia. Kwa hiyo nimekuwa nikitokea kwenye hizi part na hizi shughuli mara nyingi. Lakini hata hivyo mimi nakuwa sasa hivi ni mtu mzima ambaye anahitaji career na vitu vingi baadaye na plan kufanya. Sifikiri kuwa mwanasiasa, lakini nafikiria kuwa kiongozi kwenye vitu mbalimbali vya kina mama. Giving back to the society and community. Yes, kwa lazima nijichanganye words kujua vitu vingi vinavyoendelea.
Vipi kuhusu tuzungumzie tuzo kidogo za TMA. Wasanii wengi ambao hata mmekuwa nominated hamposti kama vile ambavyo mnaposti tuzo za nje, labda mtu amekuwa nominated BET, labda zile Afrima na nini. Kwa nini imekuwa like kama kwa wasanii wenyewe kama vile mmesizi
Kitu cha ajabu, mimi siko nominees kama mmeona, mimi sijachaguliwa kabisa kuwa kwenye KTMA.
au kupeleka maombi?
Nilipeleka maombi. Nimepeleka maombi na niliapply na sikuona jina langu. And I'm really happy, I'm okay. Niko
Na kwa nini wasanii wengi wamelalamikia sana ule categories zilivyotoka, nominees zilivyotoka? We kama Barnaba uko kwenye game muda mrefu kidogo, zimekuridhisha mpangilio jinsi ambavyo umekaa tukiangalia na tuzo zingine za nje zinavyokuwa?
Naomba nisizungumzie tuzo kabisa kwa sababu mimi sifanyi muziki kwa sababu ya tuzo. I love music totally when I was born to the music. Napenda muziki kuliko tuzo. Tuzo zilikuja baada ya muziki kutokea. Kwa sifanyi muziki kwa sababu ya tuzo. Congratulations kwa KTMA na timu nzima ya wizara kwa kurudisha tuzo. Makosa aliyopo siwezi kuyazungumzia sana, nadhani viongozi wanashughulikia. Nina haki ya kuzungumza na nina mengi ya kuzungumza, lakini sidhani kama napaswa kuzungumza au ni sawa kuanza kuzungumza kuchambua. Hili jambo limekaa kimya karibuni muda mrefu kama miaka 9-10 sasa. Kwa na limerudi kwa sasa na mimi nili apply kwenye tuzo KTMA. Cha ajabu sijatokea. Lakini pia wimbo wangu ndio umemuingiza director ambaye ni Msafiri Travel Cheketua. Lakini mimi mwenyewe mwenye wimbo sijaingia. Kwa hiyo na mbili hapi huenda changamoto amepitiwa tu. Afu mimi tuzo wangu system au unnecessary, mimi sifanyi muziki kwa sababu ya tuzo. My music is, yani muziki wangu ni mkubwa kuliko tuzo. Tuzo zinasubiri mimi nifanye muziki ndio zifanye ziweke hizo vitu kama tuzo. Yani mchakato wa tuzo hauingii kwenye mchakato wangu wa muziki. Mchakato wangu wa muziki ni mkubwa kuliko mchakato wa tuzo. But shout out to timu nzima KTMA, pongezi kwa bodi ya wizara kurudisha tuzo. Kazi nzuri inafanyika, ups and downs zinatokea. Sina mengi ya kuzungumza kuhusu tuzo, sitaki kuzungumzia tuzo kwa sasa kwa sababu nadhani kuna mengi yanaendelea na serikali na uongozi inafanya kuweka sawa, kuna mambo yanaendelea huko chini chini. Sitaki kuingia kwenye hilo vuguvugu kiukweli, na mambo mengi ya kufanya na vitu vingi sana.
Vipi we ni mwanachama wa shirikisho la muziki Tanzania?
Mimi nimejisajili chama cha Tuma cha Tuma, niko na nalipa ada kila mwaka.
Kwenye chama cha
Na mjumbe wangu dada yangu Witness ananipigia kwenye kumbusha kila siku na nashiriki kwenye kila namna ambavyo inahitajika. Mimi ni mwanachama, mimi nasubutu kusema nina kila haki ya kuzungumza kwa sababu ni mwanachama wa shirikisho na nalipa ada ya shirikisho kila mwaka.
Kuonekana kwenye kikao cha mwisho hicho cha juzi juzi.
Sikutokea kwa sababu na watu hatuko kwa sababu ya vikao tu, nilikuwa busy.
Okay.
Nilikuwa niko nje kidogo ya mkoa na ningekuwepo ningeshiriki pia, lakini kaka zangu walikuwa pale, viongozi wangu walikuwa pale, kwao kuniwakilisha nikisema mimi kuwepo pia. Yeah.
Tuwe wawazi. Barnaba, ungepewa nafasi ya kumchagua msemaji wa muziki, kwanza tuna haja kuwa na msemaji ama tusio na haja naye kabisa tupambane?
Sivijui kabisa hivyo vitu, nani anafaa nani hafai. Yaani mimi nadhani nina haki ya kufuatilia muziki wangu. Kuhusu kupangiwa juu uongozi na sheria, nadhani uongozi unatambua nani anafaa nani hastahili. Lakini pia mimi sina kipawa cha kumchagua huyu anafaa huyu hafai. Mwenyezi Mungu pekee ndiye anacho kipawa. Alafu you can be the best on this world for everything what you're doing. Huwezi kuwa sawa kwa kila kitu unachokifanya. Sidhani kama nina mamlaka sana kusema huyu anafaa huyu hafai. Mimi unajua mimi mwenyewe maisha yangu yanahitaji uongozi. Kwanza kumchagua kiongozi tena wakati mimi naje kujichagua kuwa kiongozi kwa maisha yangu. Mimi mwenyewe ni baba na familia. Kuhusu nani anafaa kuwa msemaji nani hafai sidhani. Watu wengine wamejua juzi kama kuna kitu kinaitwa shirikisho. Kwa hiyo na yani sidhani kama ninajua mambo mengi ya shirikisho humo ndani yanavyoendelea. Na haki zangu za msingi nataka kuzijua kama msanii, lakini nadhani uongozi unastahili kujua nini kifanyike kuliko sisi. Mimi ni kijana mdogo sana. Mimi ni kamtu kadogo sana kwenye shirikisho au kwenye bodi ya wizara ambaye natumikia muziki na nafanya muziki. Nadhani kazi yangu ni kufanya muziki mzuri na kudeliver kazi nzuri tu na kufuata sheria zitakazowekwa. Mengine nadhani mimi sitaki kuyazungumza sana.
Labda ulikuwa unayapokeaje baada ya kutokea ile kuvutana, msemaji huyu apokea hivi?
Uliona caption yangu ya mwisho nilipost, mimi nilisema nina busara ni bora zaidi. Ukimya ni kitu cha busara zaidi kuliko kuzungumza. Na haimaanishi ukimya kukaa kimya kwangu kwamba sina kuzungumza. Lakini nadhani kuna watu wanastahili kuzungumza, kuna watu wanapaswa kuongea, kuna watu wanaoshughulikia mchakato. Mimi ni nani anza kutetea tena mdomo sasa hivi?
Japo kwa wasanii wenzetu wengine wanatu describe, wanasema kwamba tunakaa kimya, tutetee haki zetu. Tunajua tunapoumia. Yako tunaumia, lakini sio busara kuja kusema unachoumia kwenye kadamnasi ya vyombo vya habari kama hivi. Oh, kuna hichi na hichi na hichi. Ndio maana pia na wale bodi wa shirikisho walikuwa wanasema wasanii watokee kwenye vikao. Wala vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani you guys nisiwe mzungumzaji wa mambo mengi haya. Na mjaniona kabisa kwenye kuzungumza zungumza, naomba iendelee kubaki hivyo. Sitaki kuwa mtu wa kelele kuzungumza zungumza.
Sawa, lakini Steve Nyerere nadhani ndo mtu ambaye alifanya hadi shirikisho likajulikana kwa ukubwa zaidi. Kwa kuondoka kwake, unahisi watu wataendelea kulifuatilia shirikisho?
Yaani nadhani umeelewa sana nilichokijibu. Sasa wewe unataka kuniuliza mambo ya shirikisho tena na Steve Nyerere. Yaani nadhani hao kuondoka, kuingia. Steve Nyerere ni kiongozi ambaye ameongoza Bongo Movie. Ni kiongozi kwenye familia yake, ni baba yule. Kwa nimejibu mwanzo, mimi sio ninastahili kusema Steve Nyerere anafaa au hafai. Mkimtoa Steve Nyerere nani anafaa nani hafai. Mimi siko kwenye sekta ya kuchuzi yupi bora yupi sio bora. Sio mamlaka yangu hayo. Steve Nyerere angefaa, asingefaa, hayo ni mamlaka ya bodi na shirikisho wanavyochagua. Nani anafaa baada ya Steve Nyerere, nani hafai, mimi sijui. Na Steve Nyerere silijui hilo.
Lakini kuna haja ya kuwa na wasemaji wa muziki.
Mimi nadhani nina haja, kuna haja kuwa na viongozi watakaotupeleka kwenye sehemu nzuri ya kuongoza muziki wetu vizuri.
Wewe huoni kwamba mtu anapiga piga kelele?
Mambo ya nani anafaa nani hafai yanihusu.
Kwa kifupi ni kwamba BASATA inatutosha. Si ndo baba hao?
Unajua nitakwambia kitu. Hivi vitu kila dunia ipo. Mashirikisho kila dunia, kila nchi zipo. Protocol na misingi ipo kila nchi. BASATA ya Tanzania ipo hapa, BASATA ya Ulaya ipo, kila nchi. Huenda tumechelewa tu kwenye teknolojia. Ulimwengu unakimbia na dunia lazima ile ikimbie. Kwa hiyo mimi BASATA kwa ilipotoka mpaka sasa ilipofika, kuna makosa mengi yanafanyika, lakini pia pongezi kwao. Unajua mtoto lazima awe na mzazi au kiongozi. Na sisi ni watoto kwenye baraza la sanaa. Wanatuongoza. Lakini pia haimaanishi mzazi kwa sababu ni mzazi atuongoze tu anavyotaka. Kuna muda mzazi unaambia hapa sio sawa. Lakini mimi sio mtu sahihi wa kuja kuzungumza hapa kwamba hichi sawa hichi sawa. Sio sehemu sahihi. Yes.
Vipi miraba umepata nayo katika wale wapata fungu lao eh? Au ushai kupata na hela kubwa ulishai kuipata ni kama bei gani?
Yeah. Hamna hela kubwa nimepata kwenye miraba.
Hujawahi.
Nimepata mraba juzi, lakini ni mraba mdogo, lakini hata ungekuwa shilingi 500 bado namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwanzoni sikupata kabisa hata 500. Kwa kama wameweza kunipa hata shilingi 10,000 ya mraba, naheshimu sana. Kwa sababu miaka 10 ilikuwa hamna miraba, hamna haki miliki za wasanii kulipa. Leo nimeanza kulipwa shilingi 1000. Sawa basi naamini 10 years back later huko mambo yatakuwa mazuri, tutapata zaidi. Ni mfumo ulichelewa tu. Tutegemee mambo mazuri. Nimelipwa mraba sio mkubwa kihivyo kulingana na stake yangu, labda huenda ninavyostahili, lakini sitaki kulalamika. Ninachotakiwa cha kwanza kushukuru. Nashukuru tu kwa kile nilichokipokea.
Miezi 5 imepita, ngoma yako ya mwisho kuachia Hela Niyo Mapenzi, labda shabiki yako tegemee kazi mpya lini kwa Barnaba?
Nina mambo mengi ya kuzungumza tu, nadhani tuishie kwa hapo, lakini vitu vingi mtavijua.
Jioni kali.
Jua ni kali kama.